Ni kama chambo tu, kazi yake ni kuchomesha watu wauawe na watu ambao wanapigania haki Tanzania watekwe. Ndio kazi ya Bei kama daa hiyo. Kwa hiyo Watanzania mjifunze, msitamani maisha ya mtu. Ukamwona tu mtu anapita barabarani ukatamani maisha yake.
Yaani kitu ambacho kimenikwaza, kitu ambacho kimenikwaza Chununu, kitu ambacho kimenikwaza, kimenikwaza ni hii hapa, hii kauli.
Mtu ananiambia mimi nilikupa my money. Hiyo sio hela yako, hela ya kazi, hela ya serikali, hela ya CCM, hela ya Abduli, sio yako, hujatoa mfukoni mwako. Ni hela ambayo ya kazi. Na ulinipa mimi, ulitupa sisi kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi. Na ndio maana uko kila ukiamka una complain, hamfanyi coffee shop, hamfanyi nini, hamfanyi nini. Zile clip unazopokea ndio malipo ambayo tulikuwa tunafanya. Ile kutukana viongozi, kutukana nini, ni kazi ile nilikuwa nafanya. Hujatoa hela mfukoni kwako.
Hii ni milioni 10 plain ambayo mtu ambayo kuna Mtanzania mmoja akipata milioni 1 anasema ametoboa kimaisha. You understand? Kuna mtu mmoja akipata 200,000 anasema ametoboa kimaisha, lakini mtu plain anapewa milioni 10. Sio, unanielewa eh? Anapewa milioni 10 kwa ajili ya kutukana wanaharakati, lakini kwa ajili ya kufanyaje? Ya kudhalilisha watu, na watu wanauliwa, wanaume wanafirwa. You understand? Mtu amekaa ni kama connector, anagawa tu pesa huku na huku, amepewa hela. Sio, unanielewa? Na hizi hela sio kana kwamba ni hela za nini? Ni hela za wananchi.
Alafu wanawaambia Lina anakuja anawaambia wananchi wafanye kazi,
Umeelewa kitu? Umeelewa kitu? Umeelewa kitu Aisha? Kuna mtu ambaye hata akipata 100,000 tu, akipata 100,000 tu. Kuna mtu mmoja nimetoka wiki iliyopita kumtumia 100,000 na ndio yangu ya akiba niko nayo. 100,000. Anasema bro, umeokoa maisha yangu. 100,000 na ameanza mtaji wa uji. Sasa lakini kuna mtu anapata milioni 10 plain.
alafu anakuambia watoto wa Kitanzania hawafanyi kazi.
Plain milioni 10 ni kwa ajili kwamba kwa sababu sisi tunagomba, tunapigania haki. Wanatangaza propaganda kwamba sisi ndo tunalipwa. Ha? Akaunti zetu zinashushwa. Sasa hivi najiita Ndolando. Unaelewa? Baada ya kujiita jina langu Nuruvazi. Kwa sababu nikiandika tu jina Nuruvazi inachukuliwa. Watu wanaandaliwa kwa ajili ya kuvua utu wetu. Unanielewa? Watu wanaandaliwa kwa ajili ya kutuvua wanaume wetu. Eti kwa sababu ya kutunza madaraka ya mtu fulani. Kwa sababu ya kutunza aibu ya watu fulani. Watanzania wanapitia kipindi kigumu, wanapitia maisha magumu hujapata kuona. Wewe ambao unaishi Dar es Salaam, unaishi sijui Arusha mjini, bado hujaona watu wanaopitia mateso. Kwa sababu wewe unadhani kwamba Tanzania ni daa tu. Ndio maana utabishana na watu ambao wana nani, wanapambania nchi. Kwa sababu kwa Arusha mjini hapo unajua Tanzania ni Arusha tu. But I'm telling you, kuna watu ambao wanapitia mambo magumu. They are going through a lot. Tunakuja tunapambana, tuna risk maisha yetu ni kwa sababu ya Watanzania. Alafu nasikia kuna mtu anakuja alafu anasema
Mtu ananiambia mimi nilikupa my money. Hiyo sio hela yako, hela ya kazi, hela ya serikali, hela ya CCM, hela ya Abduli, sio yako, hujatoa mfukoni mwako. Ni hela ambayo ya kazi.
hela ya Abdul.
Na ulinipa mimi, ulitupa sisi kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi. Na ndio maana uko kila ukiamka una complain, hamfanyi coffee shop, hamfanyi nini, hamfanyi nini. Zile clip unazopokea ndio malipo ambayo tulikuwa tunafanya. Ile kutukana viongozi, kutukana nini, ni kazi ile nilikuwa nafanya. Hujatoa hela mfukoni kwako, ni hela imetoka serikalini kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo rekebisha kauli kwamba ilikuwa was my money, it's not your money.
Mpandisheni TZ, mpandisheni TZ.
Ni hela ya serikali imetolewa pale tufanye kazi. Sasa usitake hapa kunitangazia kwa watu kwamba mimi nimempa milioni 10, nimempa milioni 10. Rekebisha kauli yako Lina. Uambie watu hiyo hela ulinipa kwa sababu ya nini? Useme. Wewe ndio unaongeaga kwa watu. Yakija kusambaa usitafute mtu mbaya. Rekebisha kauli. Rekebisha kauli useme hiyo.
Karibu. Usimute tena ndugu yangu. Ndugu yangu umepanda kumute?
Ongei tena. Tanzania mbona uongei tena wakati umesema unataka kupanda?
Okay,
Kuna kitu nataka kusema.
Nimetumiwa picha yake huyo anaitwa Bei kama daa. Nilimama limoja hivi limechoka choka hivi mtu yani aise, yani ndugu zetu wameuliwa kiasi kile, hawa wajinga wanakuja wanapandisha live wanatushusha.
Wanatekesha watu. Mimi wamewahi kunitafuta mpaka kunitumia watu DM kunitisha. Na sio mimi tu, hadi watoto wa Sama walimweka kwenye live yao, wakaweka na picha zao ili watekwe. Yaani imagine kaka Nuru, watu wameuliwa, wameua mpaka watoto wa miezi 6. Watu wameuliwa wengi kiasi kile, halafu watu wanapokea hela ili tuendelee kuuliwa, ili tuendelee kunyanyaswa na kufichwa kwenye giza. Damu za Watanzania zinatulilia, halafu watu wengine wanachukua hela zetu ambazo tunalipa kodi.
Hiyo picha unayo? Hebu weka nani?
Watu chekecheke.
Mimi sijai kumfahamu hata kwenye picha. Hebu weka picha yake kwenye nani? Kwenye nani?
Hapa mimi siwezi kufungua, nimetumiwa DM nitakuforwardia kaka Nuru.
Wallpaper.
Aisee, inaumiza sana. Inaumiza sana.
Chua ananiambia mimi nilikupa my money. Hiyo sio hela yako, hela ya kazi, hela ya serikali, hela ya CCM, hela ya Abduli, sio yako.
My
Hujatoa mfukoni mwako, ni hela ambayo ya kazi na ulinipa.
Mkisikia Abduli kwamba anatoa pesa, msije mkajiweka kwamba hizo ni propaganda. Mkisikiaga hela anatoa Abduli, that mother Fanta.
Mtu unajiuliza
That mother Fanta.
mbona mahospitalini mashine hamna? Kumbe wasenge wanatumia hizo hela kwenda kuwapa watu wafanye mambo ya kijinga kijinga. Ah, kudadadeki.
Mkisikiaga Rachel Dango anasema Abduli anatoa pesa, mshikaji anatoa pesa kweli.
Ah,
Mtu ambaye
Alafu nasemaje?
alishindwa kumnunua Lissu tu pamoja na H.
Eti Nuru,
Yo.
Lady Nasi ndio yeye alikuwa anasema vijana wafanye kazi.
No.
Na kutumia DM hizo picha ili waweke watu hapo waone.
No, Lady Nice alikuwa anasema Watanzania wafanye kazi, hawafanyi kazi, waache kulaumu serikali. Yeye anafanya kazi gani wakati analipwa na serikali milioni mamilioni ya pesa kuwaua wenzake? Ndio kazi alikuwa anatuambia tufanye hiyo.
Cheri, mimi kuna kipindi fulani hivi nilikuwaga napandishaga live Kanuru. Nikaga tukaga tukopogo mimi ya Mkomba sijui na kina nani. Wakaanza mtu yoyote atakayepata picha ya Loveness alete, kuna download hapa, kumbe ndo usenge wanaofanya nalipo huko hela wanakuja kutafuta watu. Nikamwambia nyie mkipata picha yangu mimi.
Nuru, naomba picha za nani? Nani Loveness, kama una picha wekeni nani profile. Wekeni hapo nani wallpaper.
Sasa sio si ndo mpaka sisi tuwashe video wamekutumia inbox wewe, ila huwezi sasa kuweka kwa sababu upo live.
Wait, let me check.
Au Cherry awashe, kwa sababu Cherry anaweza kawasha kamera, awashe aiweke. Mtu akutumie Cherry, uwashe upepo, uwashe video uweke, watu wamjue. Wanajifanya oh, sijui atakayepata picha mtu fulani, kumbe ndio upumbavu wanaofanya. Yaani hiyo serikali ya CCM tutaitukana mpaka mwisho. Kwanza madudu yao yanaanza kushuka sasa hivi. Ameanza yule pale Mgambo akasema tumepewa kazi na CCM, tunalipwa 40,000 kila siku ndani ya wiki moja, afu hatujalipwa tumedhulumiwa. Bado huku tena tunakuja kusikia tena CCM sijui wanawalipa watu milioni 10 waje watukana wanaharakati na kuwachomesha watu. Huoni aibu? Hebu wekeni hizo picha.
Na ukitaka kujua mtoto wa Lamek alikuwa anajua kwamba kazi ni ya kwao. Umeona alivyomkatisha haraka haraka mtoto wa Lamek, shilingi ngapi?
Ndio, eti njoo huku, njoo huku, unadai shilingi ngapi?
Ngapi?
Alimkatisha haraka haraka na yani na kile kichali champion sijui kichali nini kile kimiguru nchaba kile kisenge. Watu wanahangaika sana.
Namuitaga mtoto wa Lamek na ndevu zake zile utafikiri na niliza beberu.
Yaani damu za watu haziwezi kwenda bure hata mara moja. Yaani mtu unaweza kufikiri unafanya kitu gizani, lakini kumbe Mungu anasubiri siku yenyewe. Ndio kama hivyo wamefikiwa. Haya, watu wawili wameshatupa ushahidi kwamba CCM ndio walikuwa wanawalipa ili wafanye siku ya wenyewe wanasema kwamba ni vurugu, siku ya vurugu za tarehe 29, wakati ni maandamano ya kudai haki. Mungu alivyokuwa sio mwanadamu, na watazidi kuumbuka mpaka mwisho.
Hii picha kwangu haikae vizuri. Let me put the front camera hapo mweze kuiangalia vizuri.
Na mtu tu atoe hapo direction, yani lazima watu wote tuumie kwa pamoja. Na mtu atoe direction ambapo duka lake linapatikana. Kama hilo duka alikuwa anaona ni muhimu sana ili kuua watu, ili ajue kwamba watu hawana masilaha.
Alafu sister Milion ndo namuona, unajua eh?
Yaani watu wana njaa.
Na huyo
Anaweza ananiambia
Tukimalizana na hapo na wewe Dachei, tukimalizana hapo na wewe Dachei, utafute picha ya huyo mama mwenye nyumba yako aliyokuchomesha huyo, tuende naye.
hapo kwenye video, mbona nasikia ni askari? Picha mama mwenye nyumba ninayo tayari, ninachotafuta ni picha ya nyumba ili nitakapotoa information ziwe kamili.
Wewe mpenzi wa siri sijui ya Mariat, na wewe ndo chawa linatutokea hapa Shenzi.
Ukiwa na moderator hapa block wao.
Mimi nisha block, mimi wana block. Kanuru
Mungu wangu, sitaki kuamini huyu ndo anayeua watu.
Nimekutumia Loveness, nimekutumia hapo na wewe unaweza ukaangalia.
umenitumia na mimi Tanzania. Hebu
Nimekutumia ndio huyo huyo Nuru anaonesha hapo.
Sura mbaya kama imeliwa na mchwa.
Huyo eh?
I'm not a strong man when it's cold. I only have a strong immunity.
Dakika moja. Nilikuwa sitaki kuzungumzia hii mtandaoni, lakini kwa sababu na watu lazima wapate kuelewa. Sasa sijui itaonekana vizuri hapa. Jaribu kunipanua kidogo Nurvazi.
Nataka kupanuliwa eh?
Kidogo kwa hivi haionekani fresh.
Haya. Haionekani, nafikiri ni hizo fonti zimekuwa nani.
Yeah, kwa sababu nime screenshot hii. Nime screenshot.
Labda uscreenshot ya kwenye simu nyingine alafu uionyeshe, ui face na kamera nyingine. Yeah.
Let me do. Sasa tatizo kwamba nimetoa kwenye email. Kwa hiyo but anyways, let me try hapa kufanya kitu kimoja hivi.
Try to do that.
Yeah.
Nafikiri itaweka.
All right. So
Kaka baadaye Cute Aisha. Pamoja sana sister, karibu sana. Leo nimemwona nani Rahma, nimemwona Kiti Aisha. These are my sisters. Bwana mimi sasa hivi najiita Ndolando. Akaunti zangu zote bwana zinabaniwa. Wakishasikia tu Nuruvazi zinabanwa. Ashukuriwe Mungu tu Instagram wameshindwa kuichukua. Nafikiri ni Mungu ameamua kuni
yeah.
bless.
So hapa sijui unaweza ukaona kuna hiyo Ryan Mitchell ina hiyo logo ya British Commission. Unaiona hiyo Ryan Mitchell, na hiyo imeingia, hii email imeingia tarehe 9 ambayo ni juzi tu.
Yeah. Yeah.
Mars ni March kwa Kifaransa. Sasa wame respond juzi, nilikuwa na back to back communication na embassy ya Tanzania UK. Na juzi wamefanikiwa kunijibu, wameniambia kwamba kesi yake yote imeshaenda. One of the things that I've reported ni hapa, hapo unaweza mkaona real quick. This is what I've reported kwamba ana kikundi, dakika moja.
Okay.
Yeah, kwamba Miss Datani ambaye ndo Nasra Datani, overview of the issue ya kwake ya kwanza ni UK resident, runs an online TikTok platform where she organizes coordinated harassment campaigns, distributes private and intimate images of Tanzanians, spreads defamatory allegations, outs individuals' sexual orientation in a hostile legal environment, encourages arrests, detentions, and state actions in Tanzania, incites her followers to cyber attack victims, publicly discloses confidential and false information. So wakaja tukawa tuna back and back, baadhi ya evidence nikawatumia, na juzi ndo wamerespond kwamba itabidi hapa kidogo nifiche hii. Yeah, so juzi wamerespond hivi, wamesema kwamba wamesha pass details kwa International Police System.
Okay.
Kwa hiyo manake tukiongeza force na nguvu za watu tofauti tofauti, wataichukulia serious zaidi. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimeshaanza na tuna point of contact na tayari kesi yake imeshafailiwa kwenye International Police in the UK. Kwa hiyo tunapozidi kwenda kwenda wengi wengi, naweza nikawapeni emails na nyinyi mkaenda, labda nikawatumia tu na hiyo email ambayo nimeituma na nyinyi mkapeleka hizo hizo mka copy paste copy paste tuma kwenye email. Sisi tukipata watu 200 tumeua, alafu mimi mnaniachia kazi tu nafuatilia huko. Lakini mimi nilikuwa nishaanza na udada. So kwa mtu yote pia atakayependa, please unaweza ukaja kwangu nakupa email na kopia hii na kutumia wewe, na copy wewe na paste tu kwenye email. Haina haja wewe kuandika vitu vingi, una paste tu hiyo hiyo.
Wow. Fantastic. I think that's the best option, huh?
Yeah, kwa hiyo tukiwa wengi tunazidisha nguvu. Tunazidisha nguvu kwa sababu naambiwa wenye wingi wape.
Yeah.
Nkosama amelala, maana hata yeye watoto wake walianikwa pale wakauliwe na mama yake mzazi alikuwa wanamjadili jinsi ya kumuua, wa kumchomesha akauliwe. Ankosama.
Unajua Lady Na nilimwambia live yako inatumika kunitukana. Akaniambia hapana, sijawaambia watu. Akaniambia nilikuwa nimelala. Nikamwambia mimi natukanwa. Natukana na wanasema kwamba wewe eti wewe una utupu wangu. Umeonyesha kibamia changu. Anasema hapana. Baada ya siku kadhaa naona ana play voice note zangu mbele za watu. Ha? Sikujibuki kile kitu. Na watu wengine wanasema nilikuwa na date na Lady Na na nini na nini. Sijawahi kudate na Lady Na. She's my friend, unanielewa? Nitarudia tena hii kauli. Nitarudia tena hii kauli. Ukishakuwa rafiki yangu, tunatofautiana kuenda urafiki, sijui unanielewa eh? Ukishakuwa rafiki yangu, mimi sikuchukulii poa. Nitakuthamini, sijui unanielewa eh? Na thamani nitakayokupa, nitahakikisha utakapokosea nitakwambia ukweli. Si nitaacha kukwambia ukweli. Mimi sio design ya rafiki ambaye na nikisikia umekosea nitakubembeleza ili usiumie. Hapana, mimi sijafundishwa hivyo. Babangu aliniambiaga ukweli una tabia chafu. Babangu alishaniambiaga, marehemu babangu aliniambia, Nuru, ukweli waga una tabia chafu. Cha kwanza unakuumiza wewe ambaye unaupokea. Lakini tabia nyingine ya pili ya ukweli, unatibu haraka sana. So I told this friend of mine kwamba Nasra, kitu unachofanya sio vizuri. Akaniambia mimi sipendi siasa. Aya Nasra, upendi siasa. Sasa hivi voice note zinavuja, wewe ndio unawalipa watu pesa. Unaniambia huwezi kushuhudia kwamba mama aliyekulea kwamba ana nani, anatukanwa. Anatukanwa kwa sababu gani? Amefanya nini? Sababu ameua watu. Usilete mapenzi ya familia kwenye maisha ya watu. Na hata ingekuwa ni babangu amefanya hivyo vitu, ningewaelewa Tanzania. Sio, unanielewa? Ningewaelewa. Wewe unapanda live unaacha watu wananitukana. Huyu Baika Madaa huyu alikuwa ananiheshimu sana. Akaniambia my brother, my brother. Lakini sitaka niamini, na napita siku moja na nani FYP. Nasikia eti ananitukana, eti anasema amkeni, amkeni, ambaye anataka kibamia cha Nuruvazi kimeonekana huku namtumia. Ha, mtu akanitumia ile picha akasema ndio hichi. Akasema hata kama ni ulemavu jamani, sina ulemavu jamani.
Yaani kaka Nuruvazi umenifanya hadi nimecheka kwa nguvu.
Eti amkeni, amkeni, utupu wa Nuruvazi, eti kabolo ka Nuruvazi.
Tukana hadi Twaha. Nasikia kaka Nuru hadi Twaha wakamtukana eti anapiga nyeto. Yaani washezi hao.
Naweza sikiliza, alikuwa anasema nani Nasra alinitungiaga jina, alikuwa ananitaga Baparoko. Nikienda live yake na ananitaga Baparoko mpaka leo. Sasa Baparoko amekuja sema nilikuwa naenda live yako na naongoza kipindi. Unanielewa? Sasa nani nasikia bei kama dana anakuja amkeni amkeni. Eti kabolo kapo kaparoko kama Sikuwahi kujibu hizo nani, unajua sijawahi kujibu hizo ujinga. Kwa sababu mpaka nijibu ujue kabisa nina akili yangu imeshajihakikisha kwamba inatakiwa ujibu hichi kitu kwa sababu kina mantiki. Hata ukisikia Nuru ametukanwa mahali popote, Nuru umetukanwa, mimi sipanikigi. Cha kwanza nitareason kwa nini nimetukanwa. Kama kuna something behind nitaanza kujikosoa mimi mwenyewe kwanza, kwa nini nimetukanwa. Kwa hiyo mimi sio yule mtu ambaye anakurupuka. Unaweza ukasikia kwamba unasikia unaweza wewe ni rafiki yangu umekuja umeniletea habari za mtu fulani. Naweza nisikubaliana nawe right on the spot. Unaweza kusema, "Hey, au mwanangu unakubaliana na no." Lazima nijiridhishe kwanza kitu ambacho nimekipokea ni sahihi. Mimi sipostiki kitu ambacho hakina uhakika hata siku moja. Na hata kama rafiki yangu vipi, siwezi kukubaliana na kitu ambacho umeniambia. Lazima nijihakikishie. If this is how I maintain my friendship na watu. Kwa hiyo ukiwa rafiki yangu nitakwambia ukweli. Na mimi nilifanya hata nafikiri marafiki zake na Nasra wanafahamu. Mpaka saa nyingine live nikawa nabishana naye, naambia no, this is not right. Ananishusha. Anapigia simu tunakosana, yani naambia ufanyi sawa, wewe ni umeshakuwa rafiki yangu, ufanyi sawa. You are not doing right. Na nikamwambiaga kwamba iko siku Mungu ataweka bayana, kwa sababu kitu ambacho kinafanyika ni damu za watu hizo.
Sababu sijaumbiwa kwenye mambo ya nani, unitukane tu nikurudishie tu, sio kweli. Sio Nuruvazi huyo. Nitaumia moyoni lakini siwezi nikakurudishia tusi. Eti uniite matako wewe na mimi nikwambie no. So, sio hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kimenikwaza, kimeniumiza, huyu mtu ambaye amenitumia hizi voice note hata simfahamu ni nani. Ila ameongea kwa uchungu. Ila kitu ambacho kimeniumiza ni hii kauli hapa.
Toa hiyo.
Turudie tena hii hapa.
Mwisho ananiambia mimi nilikupa my money. Hiyo sio hela yako, hela ya kazi, hela ya serikali, hela ya CCM, hela ya Abduli, sio yako. Hujatoa mfukoni mwako. Ni hela ambayo ya kazi.
Abduli anatolea wapi hela?
Na ulinipa mimi, ulitupa sisi kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi. Na ndio maana uko kila ukiamka una complain, hamfanyi coffee shop, hamfanyi nini, hamfanyi nini. Zile clip ulizopokea ndio malipo ambayo tulikuwa tunafanya. Ile kutukana viongozi, kutukana nini, ni kazi ile nilikuwa na
Oya, define mimi nakupigia simu kama rafiki. Nakwambia ongea na rafiki yako. Kitu anachofanya sio sahihi. Mshauri kwa uzuri. Alafu kumbe eti ananirekodi mimi. Wewe unaniona mimi makali makali sana. Yaani naongea nawe kwa hekima, naona kabisa sauti yako ina hekima. Nakwambia kabisa shauri kitu fulani, eti unanirekodi. Alafu natumia kwamba unaniongelea live. Nakwambia tu kwa uzuri, rafiki yako wewe unaweza kuongea naye kama rafiki yako. Kuna tabia fulani sisi sio Mungu, lakini kuna tabia fulani ambayo tunaweza tukaziacha kupitia marafiki zetu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi namshauri, ananiambia basi nitajaribu, nitajaribu. Kumbe ananirekodi afu anaenda kunidiscuss live. Pale nilipokuona wewe ni fyetu, akili zako hazifati. Kwa sababu raha ya rafiki mzuri anakuambia ukweli, anakuelekeza njia sahihi. Anakuambia ukweli. Na sio ukiambiwa ukweli ndio unatakiwa wetu uachane uone kama ni snitch, no. Si unanisikia? Mimi ukiniambia ukweli ndio kwanza nakukumbatia. Yaani ndio nitaumia lakini nitaendelea kukufollow kwa sababu wewe ndio rafiki mzuri.
Kaka Nuru, samahani Kaka Nuru, samahani nimekukatisha.
Hiyo unanielewa?
Kwanza kabisa nilikuwa nasubiria hii live muda mrefu sana. I was very curious. Watanzania kama mtakumbuka mwaka jana baada ya internet kurudi, niliwapigia kelele kwamba watu wote fans wa Lady Na msiende pale, msimsapoti. Wengi wenu hamkuona live alichokifanya, ama kuna wengine bado hawaniamini ile kauli yangu. Unajua Nuru, mpaka Mtanzania anafungua live anatazama zile clips za watu wanapigwa risasi na nini, na anafurahia, anasema walistahili. Waga siku zote there is something wrong, ama kuna kitu kinaendelea nyuma, ama ni msukumo wa kufanya kitu kwa ajili ya pesa. Kwanza kabisa huyo mnamtaja Nasra Rajesh, huyo ni mtu ambaye kwanza kabisa hana kazi, that's one. And two, so kuchukua pesa ya serikali na kuuza Watanzania wenzake ni kitu ambacho amekuwa kikifanya kwa muda mrefu. Na kama Watanzania mnagundua kitu kimoja kuhusu CCM, wanatumia ubaya wa mtu personal kukuchafua ama kukudhihaki ili ukose kibali mbele za Watanzania. Na Watanzania ni watu wa rahisi sana kununua vitu kama vile
Poa Malkia.
ameonekana uchi wake, kitu fulani kimeonekana, hichi kimeonekana, kile kimeonekana, ni watu wanapenda. Na Nasra ni vitu ambavyo anavifanya kwenye platform yake. Kwa hiyo kitu chochote kinachotoka kwenye ile platform hakina manufaa yoyote kwa Mtanzania ama kwa mtu yoyote anayeishi Tanzania. Kwa hiyo
Nani samahani, Diane ngoja. Watu wote follow ni account ya PFD. Watu wote 400. Kama hujafollow account, follow ni account ya huyu ndugu hapa. Watu wote. Kama hujafollow account, naombeni watu 400 wote. Kama hujafollow account, follow ni PFD. 1 2 3. Let's go guys. Watu wote 400.
right?
Okay, tuendelee.
Sijui source ya yale kuletea hiyo ushahidi, lakini ni ushahidi mmoja mkubwa sana. Lakini naweza nikwambia kitu Nuruvazi, hiyo issue imeletwa sana sana, na kama kuna connection ama link ya kupata pesa za Abduli, hiyo issue imeletwa na mtu anaitwa Beikola.
Naam.
Niliwahi kusema kuna mpungo umetoka serikalini after Nasra kuwa host wale kataa maandamano pale kwake, na ndio maana ilikuwa sio ajabu kwao kupanda pale kuzungumza vibaya kuhusu Watanzania wenzetu, vijana wenzetu akina Sativa walivyopigwa risasi, wanawatukana kwamba walikuwa ni mashoga wazoefu, wanafanywa hivi, ndio maana wanakuja kusema wamefanywa hichi. Kwa hiyo Kuna vitu vingi ambavyo tunabidi Watanzania tukusanye the dot, kwamba inakuwaje Mtanzania anakuwa na roho ngumu kiasi kwamba haoni utu, lakini anaona ni walistahili kile walichofanyiwa. Kumbe kuna pesa nyuma yake. So kuna muda mwingine watu wakisema hawa watu wanalipwa, muwe mnatuamini, kwa sababu katika hali ya kibinadamu yoyote, wale wote wakikaa wenyewe kuna kitu, kuna roho zinawasuta kwamba wanachokifanya sio haki, lakini kwa sababu kuna pesa involved lazima wafanye wanayoyafanya. Kwa hiyo hii ni kwenu nyinyi wa Tanzania, mtaangalia ni kama bado mtaendelea kusupport watu wa design ile ama bado mtakuwa mko bega kwa bega na Watanzania ambao tuliwapoteza Oktoba tarehe 29. Na kusema ukweli, ni kwa nini serikali bado inatoa pesa za Watanzania kuumiza Watanzania? Hilo ni swali tunafaa kujiuliza wote. Na kwa nini vitu kama hivi visichukuliwe hatua? Kwa sababu hiyo ni money laundering. Hiyo ni wanatakatisha, hiyo ni kutakatisha pesa. Mnachukua pesa kwa serikali kuuza Watanzania wenzenu. Yaani hiyo ulichonacho Nuru ni ushahidi tosha kwamba hawa watu wanapokea rushwa. Hiyo ni kosa kwanza, hiyo ni kosa ni kosa kijamhuri, hiyo ni kosa. Unapokea pesa kwa ajili ya kazi ya serikali isiyokuwa halali. Mi nimeumia sana, nimeumia kwamba kumbe vyote walivyokuwa wanafanya, kumwanika Loveness, kumwanika yule Trump, kumwanika sijui nani, kutuma watu mpaka wanaenda kupiga, wanachukua video kwenye nyumba ya Mama Maria Sarungi na wazazi wake, kuanika wazazi watu wengine, kuanika yani. Alafu mimi nikafanya kitu kimoja tu, nikamwanika Beikola na mume wake na mama yake na namba zake. Nilitukanwa Nuru, mbona unafanya hivyo? Mbona unafanya kitu hichi? Mbona kipo hivi na hivi? Lakini angalia wao vitu wanavyovifanya.
Cheri, kwa nini ulishushwa? Mpandisheni Cheri.
Angalia wao kitu wanachokifanya. Angalia tena, ninaomba Nuruvazi hiyo kitu unipe, unitumie hiyo voice note niisambaze kila mahali mpaka, yani niisambaze tena na picha zao nizi attach pamoja. Mimi nakwambia Beikola yuko involved 100%. Lazima yuko involved. Connections za serikali Nasra hana, zimepelekwa na Beikola. Hana. Mimi niko 100% Beikola amepeleka hiyo connection kwake. Na ndio maana pale palifanyika ndo platform kuu ya kwenda kuumiza Watanzania kwa kauli zao za kejeli, za kutukana, za kufanya kila kitu. Wanaita watu wahaini, eti usipokuwa unamsapoti Samia we ni mhaini. Yani da, inasikitisha sana kwa kweli. Lakini unajua nini? Mungu anazidi kuwaumbua the true colors, kwa sababu hawa ni watu wa Tanzania waliwaamini, wakawapa kibali, wakawatrendisha, wakawapenda. Ndo hao Watanzania, ndo hao watu wenu. Ni hayo tu Nuru, asante.
Shukrani. Mpandisheni Cheri. Cheri alishushwa. Cheri sijui yuko wapi. Mpandisheni.
Mchu ananiambia mimi nilikupa my money. Hiyo sio hela yako, hela ya kazi, hela ya serikali, hela ya CCM, hela ya Abduli, sio yako. Hujatoa mfukoni mwako. Ni hela ambayo ya kazi. Na ulinipa mimi, ulitupa sisi kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi. Na ndio maana uko kila ukiamka una complain, hamfanyi coffee shop, hamfanyi nini, hamfanyi nini. Zile clip unazopokea ndio malipo ambayo tulikuwa tunafanya. Ile kutukana viongozi, kutukana nini, ni kazi ile nilikuwa nafanya. Hujatoa hela mfukoni kwako, ni hela imetoka serikalini kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo rekebisha kauli kwamba ilikuwa was my money, it's not your money. Ni hela ya serikali imetolewa pale tufanye kazi. Sasa usitake hapa kunitangazia kwa watu kwamba mimi nimempa milioni 10, nimempa milioni 10. Rekebisha kauli yako Lina. Uambie watu hiyo hela ulinipa kwa sababu ya nini? Useme. Wewe ndio unaongeaga kwa watu. Lakini kusambaa usitafute mtu mbaya. Rekebisha kauli. Rekebisha kauli, useme hiyo hela ulinipa kwa sababu gani? Ukunipa hela kwa mapenzi, una mapenzi yayo ya kunipenda mimi. Kwamba unipe hela tu milioni 10 from nowhere ugeuke unipe milioni 10. Uongo. Ulinipa hela ya kazi, ile hela ni ya serikali, sio hela yako. Hela ni ya Abduli ile, sio ya kwako. Kwa hiyo rekebisha pia kauli unavyosema kwamba mimi Rekebisha kauli unavyosema mimi umenipa milioni 10, hujanipa zako, sio hela yako, hujatoa hela mfukoni mwako. Hela ile imetoka serikalini, imetoka huko, ndio wewe umekuja kunipa na umenipa mimi, umetupa sisi kwa sababu ya kazi.
Follow hizi account hapo juu. Sama huyo hapo Kinoma, Veronica, One Love.
Tumefanya kazi ndio maana tumelipwa.
Follow hizi account zote hapo juu.
Yaani ile hela ni haki yangu, ni jasho langu, sio yako. Ukunipa hela mimi nikatembee tu nikalani, ulinipa hela ili nifanye kazi, na ndio maana ulikuwa tusipoingia coffee shop unalalamika, tusipofanya hivi unagomba. Ni hela ya kazi ile, ni hela ya project ile, na ukunipa hela kwa mapenzi, hujainipa hela kwa mapenzi yako, ulinipa hela kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo sitaki masimango, ile ni jasho langu na ni haki yangu, sitaki masimango. Kwa hela ulionipa na madhaliliko na riski niliyojitia havifanani. Kwa usikae huko ukiongea na watu wako kwamba nimempa bei hela, mwambie nilimpa hela, waambie watu umenipa hela kwa ajili ya kazi gani. Usikae hapo unaanza kunisimanga simanga eti si nimekupa 10 million. Hiyo 10 million sio kwenye mfuko